Kwa ajili ya baba yetu kuingia hapa.
Kutoka 17 mstari wake wa 8.
Mstari wa 8.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua,
Musa akamwambia Yoshua,
tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
Kesho nitasimama juu ya kilele kile,
Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi mwangu.
na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia.
Basi Yoshua, hebu sema akafanya kama vile Musa alivyomwambia.
Akafanya kama vile Musa alivyomwambia.
Yoshua akafanya kama vile Musa alivyomwambia. Ehe.
Akapigana na Amaleki,
Akapigana na Waamaleki,
na Musa na Haruni
na Musa na Haruni na Huri
na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
wakapanda juu ya kile kilima alichokuwepo Musa.
Ikawa Musa alipoinua mkono juu,
Ikawa Musa alipoinua mikono juu,
alipoinua mkono wake, Israel walishinda.
ehe, Israeli walishinda. Sema Israeli walishinda.
Israel walishinda.
Musa alipoinua mikono juu.
Ndio.
Ehe.
Amaleki walishindwa. Musa alipoinua mkono wake juu, Israel.
Hujasoma, rudia hapo.
Amen.
Ehe.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake,
Ikawa Musa alipoinua mkono wake,
Israel walishinda.
ni mkono au mikono?
Ni mkono.
Alipoinua mkono, unajua tunatakiwa tuelewe pointi kwa pointi. Haleluya.
Amen.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake,
Israel walikashinda.
Israeli wakashinda.
Na alipoushusha mkono wake,
Na alipoushusha mkono wake,
Amaleki walishinda.
Amaleki walishinda.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Lakini, sema lakini, mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Lakini
Weka koma.
amen.
Naomba kiti kimoja hapa. Haleluya. Pastor Oswald, karibu kae hapa. Zakayo na nani njoo. Au sija na kiti, we njoo na mwenzio. Akwambia mtakomaje, ndo mfano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Musa, na huyu ni Huri, na huyu ni Haruni. Alafu kule ndo nyinyi mpo kwenye vita. Haleluya. Sema mimi hapa ndo niko kwenye vita, nyinyi hapo. Alafu hapa yuko Musa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambaye walimwamini na sauti ya Mungu ilipita kwake.
Amen.
Sasa tunabadilisha, sema tunabadilisha.
Tunabadilisha.
Sasa huyu ndio baba yetu Joakim.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo mtumishi wetu, ndiyo kiongozi wetu, ndiye mtu tuliyemwamini.
Yes, amen. Amen.
Chochote akiongea tunajua ni Mungu ameongea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu huku kuna vita. Musa akawataarifu, akamwambia hivi, Joshua, wewe utapigana, lakini mimi nitapanda juu. Haleluya.
Amen.
Wakati wewe unapigana, mimi nitakuwa kwenye maombi. Haleluya.
Amen.
Sasa vita hivyo tuviweke kwenye kazi yako, biashara zako, watoto wako, maisha yako nyumbani yanamtegemea Joakim.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Chochote unachofanya, mtu uliyemwamini na yeye akakuamini, yeye atakuombea.
Hata kama amebanwa na shughuli zake, lakini kuna muda tunapataga Mungu anatubana kwenye kona, utaomba tu, utake usitake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unapigana, uko kazini, unatafuta pesa. Biblia inasema Musa aliinua mikono wakati Haruni ambaye ni wewe unapambana kazini. Sasa baba yako huyu haoni chochote kutoka kwako. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mtu ambaye kila siku mkono wake ukichoka tu, kwenye simu kumeingia kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye simu kuna 200,000 imeingia.
Amen.
Kwenye simu kuna 500,000 imeingia.
Amen.
Kwenye simu kuna milioni imeingia ya Jenifa.
Amen. Amen.
Niambie, huu mkono utachoka?
Hautachoka.
Wakati anatamani kunywa maji sasa. Haleluya.
Amen.
Si lazima ashushe mkono anywe, kwa sababu ana kiu. Hana mtu aliyetuma maji kwake. Si mkono lazima utashuka, umechoka. Haleluya.
Amen.
Ndivyo kanisa tulivyo. Hatujui namna ya kutegemeza. Kuna watu mpo hapa mnajua kama kutegemeza ni kumletea mtumishi wa Bwana kama umempa tu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu uko hapa eti tegemeza yako unaleta labda 10,000, eti mwezi mzima ndio umetegemeza ili mtumishi wa Mungu wakati unafanya kazi mkono wake uwe juu, useme natuma neno kwa Jenifa kule ofisini, natangaza Bwana ukamwonekanie, kipato chake kiongezeke, maisha yake yaongezeke, Baba ukazidi kumzidisha, Baba ukampe kampuni yake.
Yes. Amen.
Nakwambia kuna nguvu kubwa mtumishi wa Mungu unapomtegemeza.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakati wale watu walivyokuwa wakifight kupigana, wakati Musa ameinua mikono walishinda, lakini Musa alipochoka kuna pigwa. Walipogundua ya kwamba tunapigwa, kumbe ni Musa amechoka na mikono yake imeshuka, wakamwangalia, wakapata akili ambayo tumefundishwa, wakapata maarifa ambayo tayari tumefundishwa, na sasa tuna utele mwingine tena.
Amen. Amen.
Wakagundua kumbe kuna mahali tumelega, hebu tumshikilie sasa, kwa sababu tumegundua bila yeye sisi tutapigwa, bila yeye biashara zetu zitapigwa, bila yeye biashara kazi zetu zitapigwa, bila yeye watoto wetu hatuna tena, mauti yataingia kwenye nyumba zetu.
Ndio. Amen.
Wakamshika mikono. Haleluya. Unajisikiaje baba yako wa kiroho kila akipanda anakutaja? Unafikiri anakutaja bure? Kuna kutegemezwa.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wote unaowasikia wanatajwa tajwa, wamejua namna ya kushika mkono mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Hujanielewa. Naomba unielewe.
Amen.
Tunaposema ni wiki la kutegemeza madhabahu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, humtegemezi kwa sababu una vingi. Humtegemezi kwa sababu anakutegemea. Humtegemezi kwa sababu anakulaga hela yako. Unamtegemeza kwa sababu kesho unatamani biashara yako ikue.
Amen.
Kesho unatamani kazi yako iimarike.
Amen.
Kesho unatamani ukae kwenye kiti cha uongozi cha juu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hujawahi kusikia kwenye kile kitabu anasema Konia ni chombo kisichofaa, ni chombo kilichodharaulika na kutupwa. Umetupwa wewe, Mahali ambako watu wasipokujua na hautakaa urithi kiti chochote cha mfalme Daudi. Hutakaa kwenye kiti cha uongozi, hutakaa. Wewe ni mzururaji. Haleluya.
Amen.
Ili utoke kwenye hiyo roho, lazima tuna kitu kinaitwa kutegemeza mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Sasa wewe kaa na akili yako tuliofundishwa, alafu usitumie hiyo akili kumshika mtumishi wa Mungu na kumtegemeza, imekula kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunachotakiwa kufanya ni nini? Tumesikia sauti, hatuna haja ya kukuambia tena. Tangazo likitoka ni wewe tu. Haleluya.
Amen.
Tuko kwenye madhabahu ambayo ina baraka.
Amen.
Tuko kwenye madhabahu ambayo inatupa sisi kumjua Mungu sawa sawa. Tuko kwenye madhabahu ambayo neno likitoka tunalisikia. Haleluya.
Amen.
Mimi mwenyewe sikuwa hivi, lakini kadri ninavyosikia ndio ninavyoimarika ndani yangu, ndivyo ninavyojua vitu vingi sana.
Amen.
Natamani uvifahamu. Hili andiko sikuwa ninakuja nalo. Haleluya. Lakini sisi tunamsikiliza Mungu anasema nini. Haleluya. Nilichokuwa nacho leo nilikuwa nikwambie hivi. Hivi ni kwa nini kila mara watu waliookoka, waliomjua Mungu, wengi wanasema tangu nimeokoka sioni kile nilikuwa nakiona. Kama nilikuwa tajiri na nimefilisika kabisa. Nilikuwa na kazi nzuri, nimefukuzwa. Kwa nini imekuwa kwangu? Na kwa nini nimeokoka ndio hili jambo linitokee? Haleluya.
Amen.
Kwa nini tangu nimeanza kusali ndio kwanza mambo yamekuwa mabaya zaidi? Haleluya.
Amen.
Hiyo ni Jumanne na Alhamisi nimemaliza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuko kwenye madhabahu. Hawa nao wamelegea, wamesahau kumtegemeza mtumishi wa Mungu.
Amen.
Umeona tatizo linavyokuwa, eh? Yaani ukishafanikiwa tu unasahau.
I see.
Umeombewa hapa, umepata kazi, umesahau. Umepata hela ya kula, umesahau. Umeponywa, umesahau. Unasema sasa wacha niendelee na shughuli zangu, umesahau.
I see.
Mikono ya Joakimu inashuka kwako, ndio unasema mbona kama kale ka pressure kameanza.
I see.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati Mungu anatupima atuone tunajua au hatujui. Natamani tujue leo katika jina la Yesu.
Amen.
Tumepata upendeleo, tumepata neema, tumepata kibali, tumepata upendeleo wa kipekee sana.
Yes. Yes.
Ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Kwanza kongamano hili kuwepo kwenye nyumba hii, lazima tumtegemeze nabii wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tumtegemeze. Kumtegemeza huko hatujasema utoe hela, ufike hapa aone sura yako tu ni mojawapo ya kuzidi kumpa nguvu na kusema kumbe hawa watoto wangu wananipenda, kumbe hawa watoto wangu wananijali, kumbe hawa watoto wangu wanajua kila ninapotamka kauli yangu na sauti yangu wanaisikia.
Amen. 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 Yes.
Maana kondoo aliye mwema husikia sauti ya mchungaji wake.
Amen.
Yaani hapa tunaongea, lakini kesho kuna watu watalala. Kuna watu wataona mambo yao ni ya muhimu sana kuliko ya mchungaji wake. Sauti ni ya muhimu sana kuisikia. Haleluya.
Yoshua alisikiliza sauti. Musa na Haruni walisikiliza sauti. Wakapanda pamoja na Musa juu. Wakati wanapigana vita, ndipo wale jamaa wakafunguliwa macho. Mbona huyu jamaa akiinua mkono tunashinda? Mbona akishusha sisi tunapigwa? Tufanyaje? Wakaamua sasa wachukue matofali, wayapange, wamweke mikono yake na wao wenyewe waishike mikono yake.
Yeah. Amen. Yes. Hallelujah.
Kanisa lazima litakuwa kama tukiweza kumshika mikono mtumishi wetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na utamuona Mungu isivyo kawaida. Huwezi kutokumpenda mtu alafu akaongea chochote kikao kwako. Ukimpenda, chochote atakachoongea utakisikiliza. Haleluya.
Amen.
Chochote atakachokiongea utakisikiliza.
Amen.
Na leo ni kipimo pekee kwa ajili ya kesho. Ninyi nyote mlioko mahali hapa, kesho tunatakiwa tuwepo. Haleluya.
Amen.
Ili tumuone Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tufanyaje?
Tuwepo.
Tuitegemeze mikono ya baba yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 12. Yaani wameshachoka mara hii wanaondoka. Si mmeona? Haleluya.
Amen.
Hata tujafika mbali. Haleluya.
Amen.
Yaani tunaona jinsi gani Mungu anatufundisha tunavyochoka kabla ya wakati. Hilo nalo ni somo.
Thesalonike.
Mmeona sasa eh? Alafu wamepata ufahamu sasa. Ndio wamerudi. Wamejua namna ya kumtegemeza sasa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Na mikono yao haitachoka wala haitalegea kwa sababu wamejua namna ya kumtegemeza mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Apostle Oswald kutimiliza somo langu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo Wathesalonike anasemaje?
Wathesalonike wa kwanza.
Sura ya 5 mstari wa 12.
Amen.
Haleluya.
Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12, wa 13, wa 14 na wa 15.
Sura ya 5. Ndio. Amen.
Nimalize hapo faster.
Lakini ndugu, tunataka mwatambue
Lakini ndugu, tunataka muwatambue
wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu
wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu
na kuwasimamia ninyi
na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni mkawastahili
katika Bwana na kuwaonyeni mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao.
katika upendo kwa ajili ya kazi zao.
Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Ndugu wawasihi, ndugu tuwasihi,
Ndugu twawasihi.
waonyeni moyo walio dhaifu. Amen.
Rudi, anza upya.
Amen. Lakini ndugu,
Lakini ndugu, tunataka muwatambue
tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu.
wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Weka koma.
Amen.
Biblia nasema ninyi ndugu mnapaswa muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Tunao praise and worship. Nani amewahi kuangalia wakiwa wana praise hapo? Maana muonekano wa picha ya nje hauna haja ya kuhadisiwa. Unaweza ukamuona mmojawapo kila mara anarudia nguo. Sio kazi ya mtu mwingine, ni kazi yetu kuwatazama.
Kwamba nani anarudia sana nguo, ukachukua nguo dukani ukamvika, thawabu ni kwako. Haleluya.
Amen.
Wako akina Pastor Adamu hapa saa zote wapo, ukimpigia simu saa zote anakupokelea. Lakini ndugu, lazima muwatazame hao wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Tukiita watu waombaji, na wao wapo saa zote.
Amen.
Semina zote wapo hapa. Mvua iwepo, jua lisiwepo, mathalani ni ibada, wako hapa. Lakini ndugu, muangalie wale wanaowaombea ninyi kila siku, usiku na mchana.
Amen. Amen.
Wako hapa wakina Zakaria wanalala, wako hapa saa zote. Yuko Paulo hapa kila siku mnamuona tena na barabarani huko anahubiri. Tunao, lakini nani anatakiwa watazame? Ni sisi. Haleluya. Tunatakiwa tuishike mikono ya Baba, tumuinue pale ambapo hamna chakula, chakula kitoke kwenu.
Amen.
Watoto wa hapa wale.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nyumba zenu hazitakaukiwa.
Amen.
Ni andiko, sio mimi. Ehe.
Anasema lakini ndugu, tunataka mtambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo.
Ehe. Mkawastahi sana, mkawahifadhi sana, mkawavike sana, mkawalishe sana, ila katika upendo.
Yes.
Yaani muwaoneshe upendo na wao wajisikie kupendwa. Wakisikia kupendwa wanaweza kufanya zaidi, wanaweza kuomba zaidi ya yale ambayo ulikuwa unatamani wakuombee.
Amen. Amen.
Ehe.
Mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao.
Kwa ajili ya kazi wanazozifanya kwenye madhabahu.
Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Chochote mnachofanya fanyeni mkiwa ndani yenu mna amani, ya kwamba tunapotoa mbele za Mungu tunamtolea Mungu. Amani ya Kristo inakuwa pamoja na ninyi.
Amen.
Fanyeni hivyo kwa amani.
Amen.
Ehe.
Ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu.
Tuwaonye wote wasiokaa kwa utaratibu. Hata wewe, kuna mtu anaweza akaja hapo, umemkanyaga bahati mbaya, lakini maneno anayoyatoa kwako lazima ujue namna kumwelekeza kwa utaratibu.
Amen.
Hilo ndio kanisa tunalolizungumza leo, na hilo kanisa liko hapa.
Amen.
Haleluya.
Amina. Amen.
Ehe.
Watieni moyo walio dhaifu,
Watieni moyo walio dhaifu,
watieni nguvu wanyonge,
watieni nguvu wanyonge,
vumilieni na watu wote.
vumilieni na watu wote.
Angalieni mtu awaye yote
Angalieni mtu awaye yoyote
asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya,
asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya,
kwa mabaya, bali siku zote
bali siku zote
lifuateni lililo jema.
lifuateni lililo jema. Nani kasema?
Bwana, lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote.
Ehe. Ehe. Na kwa watu wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi, watendeeni watu mema ninyi kwa ninyi. Upendo ukitawala kati yetu, hakuna adui anaweza kusimama kwenye upendo.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tumepata mtumishi wa Mungu Margaret alifiwa na mama yake. Ulikuwa ni upendo kwenda kumfariji. Wakati analia, sisi tumekumkumbatia. Haleluya. Huo ni upendo. Chochote kilichotokea kwenye madhabahu, tukishikamana, tukainuana mikono, lazima Mungu ashuke katikati yetu. Huo ni ushirika na ni upendo. Haleluya.
Amen.
Ni vizuri kama nini Wakati Margaret amepata shida ya kufiwa na mama yake, imagine angelikuwa sio mtu wa madhabahu, ingelikuwaje? Wale wakubipu wale hawajulikani wako A au wako Z, hawajulikani wana baba na baba yao ni nani. Ni sawa, unaweza ukasema mimi ni mtoto wa Joakim, umesali mara tatu kanisani hapa, ghafla tatizo likikupata tutakutambuaje? Haleluya. Ndio maana tumeweka zile zone ili tutambuane.
Amen.
Upendo ni sisi kwa sisi.
Amen.
Ulionaje Margaret baba alivyofika kwenu? Ulijisikiaje? Hata ndugu wa karibu na wewe walijisikiaje kwamba mchungaji wa madhabahu hii, alafu baba yake wa kiroho tena askofu mkuu amekuja kumtembelea?
Amen.
Familia inafarijika. Familia inajua mahali Margaret halipo pana upendo, panajieleza.
Yes. Amen. Amen.
Lazima tushikamane sisi kwa sisi ili tukufahamu wewe uko na sisi, tukuone kwenye zoni zenu wote, ili tukujue ya kwamba uko na sisi tuweze kushiriki na wewe.
Sisi. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jana nilivyomuona mzee Makarwe, machozi yanatutoka kwa sababu ni baba tunampenda, ni mshirika katika ushirika wa Jesus Power Miracle Church. Tuliugua na kuumia pamoja na yeye, tukalia mbele za Bwana, na leo asubuhi tumelia kwa Bwana wote.
Amen.
Ni upendo. Haleluya.
Amen.
Na kesho watu tushirikiane, twende na tumuinue Kristo, asikie kwamba hili kanisa lina mapenzi, linatia joto watu wanaoumia.
Kabisa. Amen.
Kuna wakati watu wanalalamika, mbona mimi nilipata shida sijatembelewa? Sasa nani anakujua? Haleluya.
Amen.
Tujuane, tutambuane ili tuweze kukufikia ulipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kesho cheki wale watu wote wale unaowaona pale. Wale ni wa maaskofu wakubwa sana, ni madokta, ma PhD hao, wana vyuo hawa. Lakini cheki njemba yule. Haleluya. Mcheki mwanaume yule ndo anakuja kupiga saluti kwake hapa.
Yeah. Amen. Amen.
Kwa hiyo tunaye Mungu. Haleluya.
Amina.
Tusichoke.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Tumwangalie Kristo na tumshike mikono baba yetu, ili tukimshika mikono basi na yeye baraka zote anazotamka juu yetu ziwe kwetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi mtakuwepo kesho? Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa baba yetu sasa. Tusimame kwa miguu yetu, simame kwa miguu yetu, simame